Kufuatia tukio la kudaiwa kutekwa kwa wanafunzi wawili wa shule ya Blessing iliyopo Ilemela mkoani Mwanza na mtu aliyepewa lifti kwenye basi la shule wakati wakielekea shuleni, mkurugenzi wa shule hiyo Mwalimu Ezekieli Molel ameelezea kwa masikitiko na kusema wamekuwa wakipokea jumbe kutoka kwa watu wanaowadhani kuwa ndio waliohusika, wakidai watumiwe mamilioni ya fedha ili wawaachie watoto hao. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi Wilbrod Mutafungwa hapo jana Februari 5, wakati akitoa taarifa juu ya tukio hilo, aliyowataja majina wanafunzi hao kuwa ni Margaret Juma mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili, na Fortunata Mwakalebela mwenye umri wa miaka 5, mkazi wa Bugando jijini Mwanza. Katika taarifa ya kamanda Mutafungwa ilieleza kuwa dereva akiwa na matron walimpa lifti abiria kwenye basi la shule lililokuwa na wanafunzi 6, mmoja akiwa ni wa chekechea na wengine wa shule ya msingi. Muda mfupi mara baada ya gari kuondoka, mtu huyo alimshambulia dereva na kufanikiwa kuondoka na watoto wawili kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Huyu hapa mkurugenzi wa shule akielezea namna ambavyo wamekuwa wakipokea ujumbe kutoka kwa watu wanaowadhani kuwa ndio wahusika kuwa watumie kiasi cha fedha ili waweze kuwarejesha watoto hao.
Wanafunzi wawili watoto wa kike walitekwa na wale walioteka wakawa wametoroka na wakiwa na bodaboda. Na nataka nitumie nafasi hii kushukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya kwa ajili ya kuweza kufanikisha upatikanaji wa wale wanafunzi. Tukio kama hili halijawahi kutokea. Hatujawahi kuona watu kuteka watoto wadogo, watoto wa miaka 5, miaka 7, ni watoto ambao hawawezi hata kujieleza wala kujitambua. Lakini pia sisi kama shule, baada ya wale watekaji kuwateka wale watoto, muda mfupi wakaanza kututumia message mbalimbali wakiomba tuwatumie mamilioni ya fedha ili waweze kuturejeshea wale watoto wetu. Wito wangu, nataka niwaombe Watanzania wote, raia na raia wema na asasi mbalimbali za kijamii, mashirika ya dini, mashirika ya kila namna, na kila mtu ambaye ameguswa na tukio hili la watoto wetu kutekwa, ninawaomba jamani, msaada wenu, naomba mtusaidie ili watoto wale waweze kupatikana wakiwa hai na wakiwa salama.